Changamoto imetolewa kwa serikali kuzingatia zaidi ugavi wa barakoa kwa wanafunzi wa shule za msingi ili kukabili kuenea kwa virusi vya korona shuleni. Changamoto hiyo imetolewa na mbunge wa Msambweni Faisal Bader aliyeongoza hafla uzinduzi wa ugavi wa barakoa kwa shule za msingi na upili huko Msambweni katika shule ya msingi ya Jomo Kenyatta. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga ana mengi zaidi.
Katika uzinduzi wa ugavi wa barakoa kwa shule za upili na msingi eneo bunge la Msambweni, mbunge wa eneo hili Faisal Abdalla ameitaka serikali ya kitaifa kujukumika na kuanzisha mchakato wa kupeana barakoa kwa wanafunzi katika kipindi hiki ambacho taifa inakabili janga la korona.
Na nataka niwaambie serikali kuna mambo wanafaa wayapatie kipaumbele ama priority kama hii ya afya ya watoto. Jambo la barakoa sio jambo la kuambiwa mzazi. Mimi nataka niwaambie serikali, kuna mzazi hapa chini hawezi kumpatia mtoto wake barakoa, kwa sababu sisi tunajua tuko na wazazi ambao wako na hali ngumu kimaisha. Sasa ingelikuwa serikali imepeana barakoa kwa watoto.
Najua it is very challenging ku maintain social distance hususan kwa watoto hawa wa lower classes, lakini let's try as much as possible tuhakikishe kwamba tumetekeleza. Na kwenye social distance, wewe mwalimu try to improvise ili tuhakikishe kwamba watoto wetu wanasoma kwa usalama.
Naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo hili la Msambweni James Koskei amewataka wazazi kupeleka wana wao shuleni huku ikiwa ni 80% ya wanafunzi ambao wameripoti.
Tumepata 82% ya wale ambao wanafunzi wameripoti. Kwa hivyo tumebakisha nafasi kidogo sana tuweze kujaza hiyo ingine, lakini sana sana shule za primary na naweza sema tuko 90%. Shule za sekondari ndio kidogo bado, nyingi ya shule za sekondari walifungua jana. Tunatarajia leo kufika jioni namba zetu za zile idadi ambayo tulitarajia itakuwa imefika. Wazazi wote ambao wako na wanafunzi ambao wanatakikana kwenda shuleni waweze kuenda shule, kwa sababu kwa muda mfupi sana tutaanza kutumia sheria waweze kupeleka watoto shuleni.
Kutoka shule ya msingi ya Jomo Kenyatta hapa Msambweni, mimi ni Nicky Gitonga.